Nyarugusu. Naitwa Hilson Speed Booster La Pulga. Mimi ni gwiji wa mziki wa densi hapa kambini Nyarugusu, na nimeona ni vyema sana niweze kufanya press conference yangu hii ya tatu kwa ajili ya maandalizi yangu ya show itakayofanyika huko Amazon O1 tarehe 10 mwezi wa 8, na sitakuwa peke yangu, nitakuwa nikisindikizwa kwanza kabisa na bendi nzima ya ARC-EN-CIEL ambayo mimi ndo CEO na yupo mwanamuziki mwingine hapa Elia, lakini pia nimesindikizwa na watu wa iPhone Party. Ni vijana ambao wako vizuri na mimi naunga mkono sana jitihada zao katika mambo yao ya sanaa, na wanafanya vizuri na wanafanya mziki wa kisasa kabisa, na nimefurahi sana kwa sababu wameitikia wito wangu na nipo tayari kwamba nitafanya kazi nao, na nimeshukuru kwa kuona wamenisapoti pamoja na ukongwe wote, lakini mziki unabaki kuwa mziki pale pale. Basi bila kusahau niko na mdogo wangu kabisa wa kwetu ni Dickson, yuko hapa. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya mada ya kwanza hapa ni show yangu ya tarehe 10 mwezi wa 8. Mada ya pili ni kufanya reforme. Nataka tuzungumzie reforme ni nini? Ni mageuzi ya mziki. Mziki sasa hivi umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna mziki wa kizazi kipya ambao ndo tuna watu kama kina Feko na timu yake hapa ya iPhone Party, lakini pia kuna mziki wa dance ambao nimesindikizwa pia na Eli Mauzo, na mimi mwenyewe nimerepresente upande wa mziki wa live, lakini pia kuna Dickson. Kwa hiyo tunatakiwa tuzungumzie show na promotion ya show, lakini pia tunawasikiliza. Karibuni kwa maswali na kila mtu atajitambulisha kwa nyakati yake. Kwa hiyo niseme kwanza asanteni sana na karibuni sana.
Yes, bila shaka tumeisikia, lakini pia swali la kwanza ni kwamba umesema wewe ni gwiji wa mziki, hatujui ugwiji huo wa mziki na kwa nini ulijiita gwiji wa mziki kwa mazingira ya hapa nyumbani.
Ya, asante sana kwa swali zuri. Kwa sababu story kama story huwaga ibadiliki, story inabaki kuwa ile ile. Sisi tumeingia Nyarugusu hapa ilikuwa ni mwaka 2009, tulikuta mziki wa dansi umekufa kabisa. Nisiseme umekufa, niseme umekwisha. Na sisi nilipoingia nikiwa kama mkurugenzi mkuu wa ARC-EN-CIEL, tuliweza kuanza kufanya show, na kupitia show zetu wale bendi nyingine ambazo tulikuta hapa ikiwemo Frequence Mzika, ikiwemo Nouvelle Alliance ilikuwa nikiongoza na kiongozi mwingine gwiji aliyoenda Marekani, Shungu Le Baron. Basi waliweza kulamka na tukaanza kufanya kazi vizuri. ARC-EN-CIEL inapiga hapa, Frequence inapiga kesho, Nouvelle Alliance inapiga kesho. Lakini baadaye ndani ya ARC-EN-CIEL kukazalika bendi nyingine mpya inayoitwa Etoile du Matin. Ikatoka, kuna wanamuziki wanne walitoka pale ni Alpha Shino, Ingénieur de Corée, Innocent Kandolo, Tipson Patu Gladys, Gibson Ndela, Jackson pamoja na Jimmy Fila wakafanya nini rebellion, wakajirebele, wakaenda kufanya bendi ya Etoile du Matin. Na kwa kweli kwa sababu walitoka ndani ya ARC-EN-CIEL kukawa mkokotano, ushindani mkubwa sana, lakini tuliweza kustahimili mpaka sasa hivi. Mimi na medai ya challenge ya kwanza ambayo tulifanya ya live band, tulikuwa bendi 4 na ARC-EN-CIEL ndio ilitoka bendi bora na ikatoka na composition bora na tukabeba ile kombe. Kombe ya pili iliandaliwa na IRC, ARC-EN-CIEL ndio ilitoka bendi bora na tukabeba ile medali. Kwa hiyo nina haki zote mpaka dakika hii mwaka 2025 from mwaka 2009 kujiita gwiji wa muziki wa dance.
Yes, tukiachana labda na mazingira ya hapa nyumbani, upo kwenye kiwanda cha mziki mpaka mwaka wangapi sasa hivi?
Ukizungumza kwamba mimi sipo kwenye kiwanda cha muziki utakuwa labda uko non informed. Kwa sababu mimi nipo kwenye kiwanda cha muziki. Nimefanya show mbili hapa karibuni. Nimefanya show ya mwezi wa saba, mwezi wa sita tarehe 7 ilikuwa ni hapa Bede kwa Pablo, lakini pia show yangu ya pili nimeweza kuifanya tarehe 20 mwezi huo huo wa 6 ni huko Amazon. Tofauti na hiyo, nina kazi ambazo nimeingia studio, nimewahi kushirikisha vijana wa kizazi kipya akiwemo bwana mdogo P-Boy, akiwa na Huba, nimemshirikisha Kizo Boy.
Hapo Hapo kiongozi, ni kwamba sasa hivi ni miaka mingapi upo kwenye kiwanda cha mziki kama msanii wa kuimba
From mwaka nilivyoanzia.
mpaka leo hii?
Sasa hivi ni miaka 20. Ni miaka 20.
Ya historia kidogo, ulianza kuimba ukiwa wapi na yalikuwa labda mazingira gani, na mpaka sasa hivi umefikia hapa ni miaka 20, umefanya kazi ambazo kidogo zinafanyaje mpaka sasa hivi?
Asante sana. Mimi nimeanza kuimba toka utotoni. Kuimba sikufunzwa na mtu, ni kipaji tu Mungu alinipaga hivyo. Basi nilivyozaliwa nilianza kupenda nyimbo. Nilianza kupenda kusikia nyimbo kwenye radio. Ilikuwa ni mwaka 89 huko. Nilikuwa naimba zile nyimbo za Defao kipindi hicho, nafikiri wengi wenu mlikuwa mjazaliwa. Mokolo mosusu ngana kokanisa yoro. Zile nyimbo zile, tati tati konde tati kondere ngayo nakomona pasi na bolingo tati ya mama. Hizo ni mwaka 88, 89. Baadaye nikaimba wena kala uzulaka waya nini kaloyiba shushu tour de repere. Basi baadaye nikaja, hiyo ilikuwa ni kuimbia kwa nyumbani. Nilivyokuja kuingia katika mazingira ya ukimbizi mwaka 2005 ndo nikajiunga, nikatengeneza kwanza kikosi cha Star Boys and the Nation ambao nilikuwa nafanya mziki wa kizazi kipya. Nilikuwa na flow na rap na chana kavu kavu. Ya, mimi nimeanza kufanya mziki wa kizazi kipya toka mwaka 2005 kabisa na bendi ya Star Boys nikiwa na vijana kama vile GM Brown, Ezekieli, basi na vijana wengi ambao sasa hivi nafikiri wameondoka ondoka kwenda Marekani.
Ilikuwa ni wapi 2005?
Lugufu ya pili ya nina vitu nafikiri Fiston atakuwepo, atakuwa anajua hicho kitu.
Okay.
Kuna vitu kama moto msoto, twalia kama watoto kimsoto, twapelekeshwa puta na maisha kinoma noma, tuko chini kimaendeleo, kideo sio vitu kama hivyo. Kwa hiyo baadaye katika mazingira ya sponsorship nikaitwa na vijana na wazee wakaniambia no, inabidi uimbe mziki wa nyumbani ili tujaribu kudefend culture ya kwetu Kongo. Nikaachana na mziki wa kizazi kipya nikaanza kuimba bolingo. Ndo tukatengeneza Soleil Muzika. Basi mwaka 2006 tukagawana mara mbili. Soleil kabaki kama Soleil na sisi tukaja, mimi Foste Kaganda, Kaliste Kanyasi, Sege Mignon, Chance Mulu Chwenge, Foste Mbayo, tukatengeneza sasa ARC-EN-CIEL Muzika mwaka 2006.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Basi mwaka 2007 mwishoni tukahamia Lugufu ya kwanza, Lugufu ya pili ikawa imeisha. Tukaendeleza na bendi ya ARC-EN-CIEL, lakini pia huko tukapata wanamuziki wapya ambao tulijiunga nao, akiwemo Zarie Dosha, akiwemo Fazili, akiwemo Afande Flama Noir ambaye nafikiri kwa watu ambao walikuwepo tarehe 20 Amazon walimuona na hatakuwepo kwenye show. Basi mwaka 2009 tukahamia Nyarugusu. Na huku Nyarugusu pia tulipata watu wapya kama vile Jackson, Leon Pacheli Taiga, tulipata Flame Kapa ya Delini Vera ambaye sasa hivi anaongelea yuko Canada, Chimta Oscar, tukapata Petit Eli Mauzo Elidinho, tukapata Ali Reke Naturele, Salfa Super Densa, Pepino Manda Lebrun, Pati Mulu, nafikiri na wengine wengi ambao wapo kwenye industry ya muziki.
Yes, ni kwamba mlivyofika Nyarugusu upinzani ulikuwa ni wa aina gani kwenye labda mziki huo wa bolingo wa nyumbani DRC?
Asante sana. Kwa kweli tulivyofika Nyarugusu mwaka 2009 tulikutana muziki umepoa. Na ni muziki ulikuwa ni wa dance tu, hakukuwa muziki wa kizazi kipya kabisa. Bendi zilikuwepo mbili kwa jina tulisikia, kulikuwa kuna bendi ya Shungu ambayo ni Nouvelle Alliance, lakini pia kulikuwa kuna bendi ya kina Kabala, ilikuwa makao yake makuu ilikuwa ni hapa ADE, ilikuwa inaitwa Frequence Musica, lakini hawakuwa na show. Show ya kwanza mwaka 2009 ilikuwa mwezi wa 11, ilikuwa ni show ya ARC-EN-CIEL.
Okay, sawa. Umesema hii show itaanza lini?
Hii show yetu itakuwa ni tarehe 10 mwezi wa 8 huko Amazon.
Mwezi wa 8. Na maandalizi yapoje?
Maandalizi yapo vizuri. Nimejaribu kushirikisha timu ya iPhone Party, lakini pia ya vijana ambao wana trendi sana kwenye muziki wa kizazi kipya, Feko na timu nzima hapa. Lakini pia nimemuita bwana mdogo Dickson, na mimi nyuma yangu kuna bendi nzima ya ARC-EN-CIEL pamoja na Elidinho de Mauzo.
Okay, tunazoea kwenye tamasha zikiandaliwa kuna baadhi ya utaratibu wa kuingia. Itakuwa ni ya kulipia, itakuwa ni bure?
Hapana, show yetu itakuwa ina modality ya kawaida tu ya kuingia, kwa sababu nia yangu kabisa ni kupenda kurudisha watu kwenye yule mziki, yani kufanya reforme ya mziki, mageuzi.
Kwamba sasa hivi tu tunafanya mziki studio na tunakwenda tuna perform live vile ambavyo tumefanya studio. Kwa hiyo tutalipisha kiingilio cha kawaida sana, nikiwa na maana kwamba kwa shilingi zako 5,000 utakuwa na haki yako ya igo hii moja, lakini kwa shilingi 6,000 utakuwa na bia ya aina yoyote ile ya shilingi 2,000.
Umesema kwamba labda umekuja kwa nia ya kugeuza ya mziki wa hapa kwetu nyumbani. Labda ni upungufu gani ambao umeona kwa mnaofanya mziki kwa sasa hivi wa kina Nyago na wengine kibao?
Asante sana. Mimi kwanza mageuzi ambayo nilipenda kuzungumzia kwa sababu tuna zaidi ya miaka 5 au 6 tuko kwenye mazingira magumu sana ya performance, kwa sababu tunakuaga na hall yetu, ukumbi wetu wa Youth Center ambao kwa sasa hivi umeshikiliwa na watu wa MHA au serikali ya Tanzania. Kwa hiyo tunafanya kujiongeza tu, kupiga katika mazingira ambayo ni magumu sana. Sasa hicho kilisababisha bendi za live bendi za mziki wa dance zikawa zimekufa kabisa. Huku sasa kizazi kipya ndo hao unaoniambia sijui kina Nyago, lakini pia kina Feko na timu nzima hapa, P-Boy, Follow Bugatti, wengine kuna watu kina Emoda, kina nini, wakainuka. Wao walikuwa wanafanyia studio, wanaweza kusambaza kazi zao kwa sababu wana management zao na ziliweza kuwasambazia mziki. Kwa hiyo ikaonekana kwamba mziki wa dance umefanyaje, ni kama umekufa vile. Vijana wameinuka na mziki ambao ni staili mpya kabisa. Sasa kitu ambacho nimezungumzia mageuzi ni kwamba ni vizuri walivyofanya, lakini wawe na wapange sasa utaratibu wa kuja kufanya live performance ya kile ambacho wanakifanya.
Wewe unadhani kitu gani ambacho kinasababisha wasanii wa kizazi kipya kama ulivyosema kushindwa kufanya performance kama ambayo unayoifanya?
Sawa, nashukuru sana. Mimi ninafikiri kitu ambacho kinasababisha washindwe kufanya live performance ni assimilation. Assimilation ni kuweza kufanyia mazoezi kitu ambacho ulifanya studio au kitu ambacho utakwenda kukifanya studio kabla ya kwenda studio. Sawa, kwa sababu tunapoenda studio sauti zetu zinapita kwenye mashine za kila aina, zinachujwa, zinafanya hivi, zinafanya hivi. Unaweza ukanisikia mimi, ukinisikia kwenye vyombo vile, utanisikia naimba na tempo moja ya nzuri, sawa? Utapata shauku ya kuja kunisikiliza, lakini unapokuja kunisikiliza ukikutana naimba tofauti na vile nilivyofanya studio, nafikiri utanidharau, umeona? Lakini kama mwanamuziki au muimbaji ataweza kufanya vile vile alivyofanya studio, akaifanya live, akaiperform live, inamuinua zaidi na taaluma yake inakuwa kubwa, kwa sababu anaonekana anajua anachokifanya. Asante sana.
Yes. Okay. Na swali lingine la kuuliza ni kwamba wewe umesema kwamba wewe ni kongwe wa muziki, sawa? Na kwenye industry ya muziki ambao uliopo kwa sasa, vijana ni wengi ambao wanafanya muziki ambao ni sio wa live, lakini kama kongwe wa muziki, ningependelea kujua kitu kimoja kutoka kwako. Ni msanii gani ambaye anafanya nyimbo hizo za kisasa au nyimbo za kizazi kipya ambaye unahisi ana kitu ndani yake ambacho anaweza kakitoa live na watu wakakisikia, lakini yeye hahisi kama ana kitu ambacho akikitoa live watu wanaweza kukisikia?
Asante sana kwa swali. Kwa kweli vijana ni wengi, vijana ni wengi na wote wana kipaji, lakini ni exploration ya kile kipaji. Unaweza kuwa unaweza kufanya vizuri live, lakini ukawa una mtu wa kukushawishi uende kwenye live. Kwa mfano, mimi nilivyokaa na bwana mdogo Feko, niliona anaweza kufanya. Mimi nilivyoingia studio na Kizo Boy, niliona anaweza kufanya hicho kitu. Nimejaribu kufanya kazi na Petit Follow Bugatti, nimeona anaweza kufanya. Lakini je, wameshajaribu kufanya live performance au kwenye show zao wanafanya playback? Sawa, nafikiri majibu mtakuwa nao nyie media, kwa sababu kwenye show zao waga mnakuwepo na nyie ndo mnatangaza pia kazi zao kwenye media zenu, kwenye social media zote. Sawa, sijui kama nimejibu au bado ni nusu.
At least kidogo.
Mimi nina swali kidogo. Nataka kuuliza, ulisema kwamba ulipoanza mziki ulianza na mziki wa kizazi kipya. Baada ya hapo ukapata watu waliokusogelea wakakuomba uweze kufanya mziki wa nyumbani. Kipi hasa kilichokushawishi toka pale ulipotoka kwenye mziki wa kizazi kipya mpaka sasa hivi? Hujaona kama inapendeza au hujaona wazo la kurudi tena kwenye mziki wa kizazi kipya?
Asante sana. Mimi kwanza kilichonishawishi kwanza ni uzalendo na kipindi
Katika industry yetu ya mziki, katika kumpu letu la kizazi kipya, kuna changamoto ambayo inajitokeza ambalo linabebwa na neno branding.
Na katika mpangilio wako wa show umesema kwamba yeyote yule ambaye ametoa muda wake kuja kukusupport, huyo kwako unamchukulia very important person. Sawa? Na labda ikatokea changamoto kwa watu ambao wanaingia sasa. Labda walitegemea kwamba kutakuwa kuna marekebisho kuhusu watu wa VIP. Amekuja ametupia mavazi yake fresh, lakini anakuja kukaa pembeni yake hivi kuna mtu wa kawaida sana. Sasa hiyo changamoto ikija kutokea kwenye uzinduzi wako, kwenye show yako hiyo, utaweza ukaisuluhishaje kwanza changamoto kama hiyo?
Asante sana kwa swali zuri, lakini pia mimi nitalijibu kifupi sana. Kwenye maisha ya mziki, watu wa chini sana ndio waga mashabiki. Sapoti ya nguvu sana ya msanii anatoka kwa watu wa chini sana. Hicho kitu msikisahau. Ndiyo maana wasanii ambao walifanikiwa waga wanasaidia wale watu ambao ni wa chini sana, ni wadhaifu sana kiuchumi. Sasa mimi katika kufanya reform, katika kufanya mageuzi, nikicategorize watu, nitapoteza watu wengi. Ndiyo maana kila binadamu ambaye anajua kwanza sisi binadamu wote tuna pumzi moja, tuna haki moja na sisi wote ni sawa mbele za Mungu, aje kuanza kuangalia huu mziki unakujaje. Asijione yeye ni wa thamani kuzidi wengine. Lakini baada ya hili hapa tuna show ambayo tunaweza tukaandaa tukaidesign kwamba hii itakuwa ni very high class, itakuwa na price kubwa. Kwa sababu gani? Leo hii nikisema show yangu itakuwa ya shilingi 30,000, siamini kwamba kila mtu ndo anaweza kulipa 30,000. Umeona? Lakini nataka kwanza niwe na uhakika na public, kwa sababu naona ni kama watu wamehamisha akili yao kwenye mziki wa kizazi kipya, wanarizika sana na mambo ya playback na inawatosha. Wamesahau kwamba zamani before playback tulikuwa tunafanya live performance.
Okay, tukiachana na kwako tuje kwa upande wa Prophet Dickson. Kwanza wewe kama Prophet umelipokeaje swala hili la tarehe 10 mwezi wa 8?
Yeah. Mie na féliciter sana initiative ya kaka yangu hapa hivi kunita kwa kuparticiper ku show yake. Ni kitu sana kia muhimu sana ambacho mimi na féliciter sana vike gisi anatoka hapa Mkongea bo anapitia vitu ya mingi sana katika muziki, kuna kupanda na kushuka, lakini alikombana na hiyo madega yote, mapakuru yote alipitia vizuri na muféliciter na Mungu amsaidie sana aanze kufanya ma initiative ya hivi ya kutuita tuita sisi batoto ama baloko yake puke tuwe tumsoutenir. Juu anaelewa huyu gisi navyomuona ni doyen, anaimba style zote kama vile msanii. Ukimwendesha muhivi anapiga, ukimwendesha muhivi anapiga, yani ni kitu cha muhimu sana, tunamféliciter sana. Hii kazi endelee na tuko nyuma yake, tutamsapoti na watu wote waje kwa wingi puke tukomalishe muziki wetu.
Labda kwa upande wako tutegemee unaweza ukaendelea kwenye live performance ama utabaki kwenye muziki wetu wa kizazi kipya?
Papa, mimi naitwa Prophet Dickson.
Right.
Vraiment, yani hiyo ina maana mengi sana.
Right.
Mimi napiga live live naipiga na muziki wetu wa kizazi kipya wote taupiga live sasa.
Yeah.
Si wananionaka kunini kuma réseaux sociaux. Sasa hapa itapiga hapo kita kipigwe, drums ipigwe hapo na mimi niimbe live hiyo mambo ambayo mlikuwa naisikilia tu kunini kuma ya kumita, ya vraiment
Mheshimiwa, labda tutegemee ni kitu gani cha tofauti ambacho utakachokuja nacho tofauti na kile ambacho tunazoea kukuona wewe kama wewe Prophet D.
ya kitu kwa tofauti kwa mtaniona nakyo, sababu wengi sana wanaongea hapo Dickson atoetoe nyimbo, atoetoe nyimbo, lakini anaongea ongea sana. Mimi ni msanii, kuongea ni kawaida papa. Kuna kitu ambacho nakiandaa na ni kitu ambacho kitakuwa exceptionnel ku mashabiki wangu. Banasema celui qui va lentement va sûrement. Haraka haraka sio baraka, c'est ça en Swahili on dit souvent que batarajie basiwe haraka. Hii pepo yote itapita. Sasa sisi tutakosa kubaonesha sasa nini kinastahili kwenye muziki wetu. Mimi niko bien na nishajipanga vizuri papa, mutapata bintu vya mzuri sana na changement mutaiona vraiment.
Labda kuna nyimbo ambayo itakayochezwa siku hiyo tarehe 10 ya kwako tofauti na nyimbo ambazo tuliwahi kuzisikia za kwako.
Oui, normalement mutaipata sababu mimi sitaongea mingi papa. Acha tukutane kwanza kule, ndio mashabiki wenyewe watachagua. Prophet Dickson tunapenda tuimbie mwimbo fulani. Taambia guitariste nipigie live, mimi taipiga. Sitazoea sema nitilie instrumental, hapana. Taipiga live basikie gisi navyoimba. Fasi nakosea, mashabiki wataniambia hapo umekosea. Ya, juu hata wakati tunaingia mu studio tunakosea bia mingi. Sasa hii ambayo nimeshaitoa, si nishaijua gisi ya kuaméliorer sasa. Nabii sasa nitoe sasa hadharani.
Sasa.
Right. Labda tugeukie kwa upande wa Feko. Feko, wewe kwako umelichukuliaje ile ya tarehe 10?
Mimi niko vizuri na tunashukuru sana kwa blaza yetu kutushirikisha kwa mambo yake.
Labda ungepandisha sauti kidogo watazamaji waweze kusikia angalau.
Mimi nashukuru kwa sababu blaza akatualika kwenye vitu vyake na sisi tumependa, katuheshimisha sana. Kwa hiyo hatuna mengi ya kuongea, kikubwa tunashukuru na tutamsupport kwa uwezo wetu pia.
Yeah, right. Feko, umekuwa ukionekana maeneo tofauti tofauti sana, especially kwa wasanii wa hapa kwetu nyumbani. Labda ni kitu gani ambacho kinasababisha Feko tumuone yupo kwa Diki, yupo kwa Nyagomeni, yupo kwa huyu, yupo kwa huyu? Tungetaka tuweke wazi, ni kitu gani ambacho kinasababisha wewe uwe hivi?
Biashara.
Nje ya biashara kuna issue nyingine?
Ni biashara, ukiniona kwa Nyago biashara, ukiniona kwa Diki biashara yote.
Yes, tuje kwa Rasta Man pale. iPhone Parts CEO. Unatuambia nini kuhusiana na tarehe 10 wewe kama wewe?
Kwanza nitoe shukrani za kwanza kwa mkubwa hapa. Alituona tuna kitu na kama tunaweza kufanya kitu kwenye tukio lake la tarehe 10, na mimi naamini hatutomdondosha, tutafanya kitu kizuri kwa sababu ameona uwepo wetu si kwake utakuwa kwa hiyo tutatokea na tutafanya vitu vizuri. Yeah.
Okay, tukija kwa brother hapa naye akiwa miongoni mwa watu ambao ni wale wa masuala ya dancer. Wewe kwako unalichukuliaje? Maana nyinyi ndio wahusika wakuu wa tarehe 10.
Asante. Kwanza kwangu mimi hiyo kazi ni kawaida kwangu mimi, kwa sababu ni kazi ambayo naipenda sana. Ya, ni kazi ambayo naipenda sana na mimi nakuwa naikubali sana. Isitoshe nikiwa na Speed Booster ya ndio mkubwa wangu wa muziki, ni kazi nzuri sana kwangu mimi. Yaani siku hiyo itakuwa ni kivumbi na jasho, tutakirusha kama kutakuwa mtu ambaye atakuja na nguo ya kutakata itaenda anachafuka kwa sababu ya kucheza tu sana. Karibuni sana kwenye show Amazon, tutakuwa na Elisha Umba, tuko pale vile, Gibson Ndela wote wapo. Ya, karibuni sana ndugu zangu. Mimi sina mengi sana kuongea sana, nataka tu kwanza siku ile ifike na nyinyi wote mkuje mshuhudie.
Feko, swali kwa Feko, ningehitaji kujua aweze kutuambia kama hii itakuwa show ya ngapi umeweza kushiriki.
Mimi nina show ndogo sana, sio kwamba mimi nishapiga show nyingi. Inaweza kuwa kama show ya 4.
Inaweza ikawa ni show ya 4. Umeipokeaje jambo la kiongozi wetu kukuita kwenye show yake, umelipokeaje?
Kwanza mimi nimefurahi kwa sababu kanipenda pia, kaona kwamba mimi naweza nikafanya kitu pale. Kwa hiyo naheshimu kitu.
Vipi, ushawahi kuwa na wazo la kufanya mziki wa bolingo siku moja?
Nishakuwa lakini sijauzoea kivile.
Na kwa nini unahisi labda hujauzoea?
So unajua ni mziki mzuri na mimi naona ni mgumu sana. Yeah.
Kwa nini unauchukulia ni mgumu? Ushawahi kumsogelea mtu ambaye anaufanya ukaushindwa au vipi?
Kwanza ni mziki ambao unatakiwa na pumzi nyingi. Unajua sio vile sasa hivi tuna pumzi lakini sio za mikiki mikiki yani. Yeah.
Labda mashabiki zako wanaweza wakatamani siku moja waweze kukuona umefanya mziki wa bolingo.
Tutaufanya.
Kwa wategemee hiyo.
Wategemee.
Labda turudi kwa blaza katikati hapo. Una neno gani la mwisho la kuambia mashabiki ambao wanatazama kwa sasa hivi?
Asante sana. Mimi nafikiri nimehamasika sana na ninawakaribisha sana mashabiki wote wa mziki mzuri, mashabiki wote kambini Nyarugusu na walioko nje. Karibuni sana tarehe 10, mje muone kitu ambacho ni kipya, mje muone innovation gani nimeifikiria. Ndiyo maana nimejaribu kuongeza pia watu wa stylish mpya kwenye mziki ili nione how tuna kiasi gani tunaweza tukaburudika siku hiyo ya tarehe 10. Yeah.
Labda tutarajie kwamba hiyo show yako ndio imekuwa mara moja itakuwa endelevu.
No, show zitakuwa endelevu, tutaangalia ni jinsi gani ya kuboresha zaidi ili watu waendelee kuenjoy zaidi.